Askofu Stefano Moshi kwa maono aliyokuwa nayo na kuunda shirika la Msamaria Mwema, shirika ambalo ni la Kitanzania halisi. Lakini kwa maono yale yale alimshirikisha baba wetu wa taifa Mwalimu Nyerere, na leo tunazungumzia historia ya miaka 50 na kuwa na pahali hapa tulipokuwepo. Tuwashukuru sana na tuwaombee mema. Aidha, kwa namna ya pekee kabisa napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick Shoo na Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, kwa kunialika kuja kushiriki katika hafla hii. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Asante wananchi wa Moshi kwa mapokezi mazuri na kwa ukarimu tangu nimeingia kwenye mkoa wenu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nitoe shukrani za dhati kwa bodi zote mbili, yani bodi ya usimamizi na bodi ya shirika la Msamaria Mwema, kwa kusimamia kwa ufanisi utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika hospitali hii na kupanua miundombinu kwa ajili ya kurahisisha kutoa huduma, kufundisha na kufanya utafiti. Kama mlivyosema katika historia, kwa zaidi ya miaka 21 kuanzia mwaka 1971 mpaka 92 hospitali hii iliendeshwa na serikali hadi mwaka 92 ambapo ilirejeshwa tena mikononi kwa kanisa kwa makubaliano maalumu kwa kanisa litasimamia na kuendeleza miundombinu ya hospitali na serikali itaendelea na kazi ya kulipa mishahara ya wafanyakazi wote wa hospitali. Serikali imekuwa ikitimiza ahadi zake kama zilivyo kwenye makubaliano na mengine mengi, ikiwa ni pamoja na kutoa sehemu ya fedha za kuendesha hospitali ili iweze kutoa huduma kwa ufanisi. Lakini niwapongeze pia kama taarifa ya hospitali ilivyosema na mkurugenzi mtendaji wa KCMC Profesa Masenga alivyoeleza, hospitali hii imeendelea kutoa huduma za tiba, mafunzo na tafiti kwa Watanzania wote bila ubaguzi wa aina yoyote. Nilikuwa nazungumza na naibu waziri hapa, akanambia sasa hivi wanafanya matayarisho ya mwisho. Kuna kijana anatolewa Zanzibar analetwa hapa kwa rufaa na watahakikisha ataingia akiwa salama na kupata matibabu. Hii inathibitisha kwamba hakuna ubaguzi wa aina yoyote. Lakini si tu kwa wagonjwa, hata wafanyakazi. Nimefurahi kumwona ndugu yangu hapa Dr. Winnie yuko hapa, naye anatoa msaada mkubwa ndani hapa. Huyu ni ndugu yangu halisa, yuko hapa. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nafahamu kuwa serikali kwa kushirikiana na kanisa tumeweza kuendelea kuiboresha hospitali hii, ambapo hapo awali hospitali hii ilikuwa na uwezo kama ilivyosemwa kulaza wagonjwa 350 kwa wakati, na sasa idadi ya vitanda imeongezeka hadi 686 vikiwemo vitanda 50 na kwa wagonjwa mahututi. Haya ni maendeleo makubwa, hongereni sana. Aidha, katika taarifa yenu pia mmesema hospitali na vyumba vya upasuaji kutoka 5 na sasa ni 17 na inahudumia wastani wa wagonjwa wa 550 na wa nje 1000 kwa siku. Hii ni hospitali kubwa sana. Hongereni kwa kazi kubwa mnayoifanya. Napongeza pia kwa kufanya hospitali hii kuwa ya kisasa inayoendana na utoaji wa huduma za afya kwa kutumia vifaa vya kisasa vyenye uwezo mkubwa. Hongereni kwa kuboresha huduma katika idara ya mionzi radiology kwa kununua mashine za kisasa za MRI, CT scan na digital x-ray. Nimeambiwa jumla ya mashine ni 33. Ni kazi kubwa imefanyika. Hakika hatua hii mliofikia si ndogo na ni jambo la kupigiwa mfano na kuigwa na hospitali zingine kama ambazo zimeanzishwa na taasisi za dini. Kwa kuwa huduma mnazotoa zimeendelea kuongezeka ukilinganisha na mwanzo hospitali ilivyoanzishwa. Serikali iliipa hospitali hii hadhi ya kuwa hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini. Hospitali hii pia ina hadhi ya super specialized hospital kutokana na huduma za kibingwa bobezi mnazotoa kwenye maeneo mbalimbali. Ndugu zangu, lengo kuu la serikali ni kusogeza huduma za kibingwa karibu zaidi na wananchi. Na hapa niipongeze sana Wizara ya Afya pamoja na uongozi wa hospitali hii kwa kuendelea kuimarisha huduma za kibingwa bobezi katika hospitali hii ya KCMC. Na katika hili niwapongeze sana kwa uthubutu na kuweza kuanzisha huduma za matibabu na uchunguzi wa saratani pamoja na ujenzi wa wodi ya wagonjwa wa saratani. Kuanzishwa kwa huduma hii kumepunguza, kama alivyosema Baba Askofu Shoo, kwa kiasi kikubwa msongamano wa wagonjwa katika hospitali ya saratani pale Ocean Road na hata kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Hivyo imewezesha wananchi wa mikoa jirani na Watanzania kwa ujumla kuokoa gharama za matibabu, lakini pamoja na muda. Ongezeko hili limeendana na dhima ya serikali ya kuboresha huduma za afya kwa kusogeza huduma hizi karibu na wananchi pamoja na kupunguza gharama za kupeleka wagonjwa nje au mikoa mingine. Badala yake, fedha hizi sasa zinaweza kuelekezwa katika maboresho ya miundombinu ya afya kwenye maeneo yaliyopwaya. Katika kuunga mkono juhudi za wataalamu wetu katika kutekeleza ilani ya chama chetu, Baba Askofu ni shahidi kuwa serikali iliahidi kugharamia ujenzi wa jengo la kutolea huduma za tiba ya saratani kwa mionzi banka kwa 100%, ujenzi ambao utagharimu jumla ya shilingi bilioni 4 kama alivyosemwa na mkurugenzi. Hadi sasa shilingi bilioni 1 imeshafika, na wakati nakuja huku bilioni nyingine ilikuwa inatayarishwa kuletwa, na niwahakikishie kwamba bilioni 4 zote zitaletwa ili jengo hili likamilike kwa haraka. Tutahakikisha ujenzi unamalizika ili huduma zianze kwa haraka. Na hapa kuna naibu waziri wa afya, nikuagize muangalie njia zote zinazowezekana kukamilisha hili. Ndugu viongozi na waalikwa wenzangu, kulingana na makubaliano yaliyofikiwa baina ya serikali na kanisa, serikali imeendelea kuyatekeleza na kuendelea kulipa mishahara ya watumishi inayogharimu bilioni 10 na takwimu zote amezisema naibu waziri wa afya. Lakini niseme pamoja na makubaliano hayo, serikali imeendelea kuiwezesha KCMC kuboresha miundombinu yake ikiwa ni pamoja na kuwezesha kuwekwa kwa mtambo wa kuzalisha hewa tiba au oxygen. Mtambo huu una uwezo wa kuzalisha mitungi 400 kwa masaa 24. Uwepo wa mtambo huo pia wenye thamani ya jumla ya milioni 800 shilingi umechangia kwa kiasi kikubwa kupunguza uhaba wa hewa tiba na hiyo au hewa tiba hiyo katika mikoa ya kanda ya kaskazini, hasa katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya Uviko 19. Natambua ukosefu wa uhaba wa watumishi na ni kilio chenu kikubwa kwa serikali. Lakini uhaba wa watumishi si kwa KCMC peke yake. Tunakabiliwa na uhaba wa watumishi kwenye mahospitali yetu yote. Na hii ni kutokana na ukuaji wa kiwango cha uchumi. Kwenye tunapopiga mahesabu ya uchumi kuna kitu kinaitwa wage bill. Kwa hatuwezi kuvuka wage bill yetu kama serikali haiwezi kuvuka kiwango cha ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo kila pale tunapopata upenyo, uchumi ukikua kidogo, tunafanya ajira haraka haraka, hasa hizi zinazogusa maisha ya wananchi, madaktari, wauguzi, lakini walimu pia tunafanya haraka haraka. Lakini nasikitisha kuona kwamba kwa miaka 4 nyuma KCMC haikuwahi kupata watumishi. Kwa niwahakikishie Baba Askofu Kwamba tutakapotupata upenyo wa kuajiri tutahakikisha KCMC nayo inapata fungu lake, si kwa kiasi chote cha upungufu, lakini tutaangalia yale maeneo muhimu na tuweze kutoa watumishi wapya.